Mfano, mko watoto watano, mzazi anadaiwa funga ya siku 5. Mkiamua watano wote mkatia nia, kesho Jumatatu sote tufunge, tumlipie mzazi. Je, zitahesabiwa ni funga moja au zote tano? Jawabu ni funga zote tano. SUBHANALLAH. Mko watoto 10, mzazi kaacha funga ya masiku 10. Fungeni siku moja nyote, kuleni futari pamoja, kuleni daku pamoja. Kwa siku moja umemaliza madeni yote 10 ya mzazi wako. Allahu akbar. Maulama wamekuwa na kauli mbili. Wako waliosema atakayefariki na madeni ya funga asilipiwe funga, bali badala ya funga tulishe maskini mmoja kila siku kwa kadri ya masiku anayodaiwa. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya maulama waliosema hapana, anayedaiwa deni la funga ndugu zake wamlipie funga kama funga. Na hii ndio kauli iliyo sahihi kwa sababu hadithi nyingi zinasema hivyo. Mfano, hadithi niliyowasomea hivi punde inasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki ili hali ana deni la funga afungiwe na watu wake.